Basi Baba Askofu Mkuu, kwa kuwa wewe ndio baba wa jimbo hili, mara kwa mara unapoongea tunafarijika sana na sauti yako haichoshi. Tungependa uwe muda wote hapa. Basi nichukue nafasi hii pia kukaribisha uweze kuzungumza na sisi machache ili tuweze kufaidika na busara zako na hekima zako ambazo Mungu amekujalia. Karibu sana baba.
Kanisa la Kisinodi, shirika, ushiriki na umisionari, hongereni sana. Mheshimiwa Baba Paroko, Padre Castor, mashemasi wetu, watawa, viongozi wa kamati tendaji, vyama mbalimbali vya kitume na waamini wote wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kumshukuru Mungu pamoja nanyi kwa maadhimisho ya siku ya leo. Ninapomshukuru Mungu pamoja nanyi, napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza kwa kujituma kwenu, kwa mshikamano wenu, kwa upendo na ukarimu wenu kwa kanisa. Haya tuliyoadhimisha leo kwangu yanadokeza kuendelea kuimarika kwa imani. Nawapongeza Kinyerezi kwa kuimarika kiimani. Ninamwalika kila mmoja atumie kila fursa anayopata kuendelea kuwa Mkristo hai, Mkristo thabiti, Mkristo imara na Mkristo anayefurahia imani yake na kujisikia nyumbani katika kanisa lako. Wako baadhi ya Wakristo ambao ni mguu na njia. Leo anaweza akahudhuria adhimisho la misa hapa, akitoka hapa anaenda kuhemea si kwa kanisa jipi na lipi na lipi. Anaweza kuhemea hata kwenye kanisa ambalo lina jina la mtu binafsi. Ni kama vile kanisa jimbo kuu la Dar es Salaam lingeitwa la Ruwa'ich, basi utakuta watu wanaenda kuabudu kwenye kanisa la Ruwa'ich. Hayo makanisa ya mtu binafsi ni makanisa feki. Msijiruhusu kuyumbishwa, msijiruhusu kudanganywa, msiruhusu kupelekeshwa. Marehemu Magufuli alikuwa amegundua usemi nyumbani pamenoga. Na mimi naomba niseme kwenye kanisa letu kumenoga. Kinyerezi pananoga.
Tuendelee kupanogesha zaidi. Basi leo sio siku ya kusema mengi, ni siku ya kumshukuru Mungu, ni siku ya kupongezana na siku ya kualikana na kukumbushana kubaki katika njia sahihi. Nitumie fursa hii nikijua kwamba tumeanza kipindi cha Kwaresima kumwalika kila mmoja kuishi vizuri safari ya Kwaresima ambayo ni safari ya toba, ni safari ya kuzama zaidi katika sala, ni safari ya kuzama katika matendo ya upendo na huruma, ni safari ya kumrudia Mungu, lakini pia ni safari ya kuelekea kwenye maadhimisho ya fumbo kuu la imani yetu, yaani fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kesho ni Jumapili ya kwanza ya Kwaresima. Nawatakieni Kwaresima ya baraka, nawatakieni Kwaresima njema. Mungu awabariki na kuwalinda.